Wanajumuiya wa jumuiya ya misheni katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wameadhimisha misa takatifu ya shukrani ya mavuno iliyoongozwa na Padri Novatus Mrema. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Waumini wa jumuiya ya misheni parokia ya Kutukuka kwa Msalaba, Jimbo Kuu la Katoliki Dar es Salaam waadhimisha misa ya shukrani mavuno jimbo. Misa hiyo iliyoongozwa na Padri Novatus Mrema.
Haleluya, nimeona maji yakitoka hekaluni upande maji haya wataokoka.
Tukiwa na nia ya kumshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia. Sisi kama wanamtaa wa misheni tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo mema mengi katika maisha yetu. Pengine hata kuyataja hatuwezi, ni mengi mno. Basi tukiwa na nia hiyo ya kutoa shukrani, tunamshukuru Mungu vile vile kwamba katika shukrani hizi tunazitoa kwa ajili ya jimbo, kwa ajili ya kuendeleza Injili katika jimbo hili. Basi shukrani hizi tutapata baraka zenyewe hasa kwa Mwenyezi Mungu na kutoka kwa askofu wetu ambaye atashukuru kwa shukrani mnazotoa kwamba zinasaidia katika utume wa kuendeleza neno la Mungu. Na Yesu anasema wale ambao wako tayari kutoa chochote kwa ajili ya Injili watazidishiwa mema mengi. Basi tuombe pale ambapo
Katika mahubiri yake alisisitiza waumini kujitolea katika kazi za kanisa na kuwa na moyo wa shukrani.
akaanza kusema jinsi itakavyokuwa shida kwa wenye mali kufanyaje kuingia. Kwa sababu sasa unaona afadhali mali kuliko Mungu. Afadhali ngamia limnyama likubwa lipenye kwenye tundu la sindano. Wengine hapa hatuwezi kuingiza uzi kwenye tundu lile, si ndio? Tunapata matatizo ya macho. Kwamba mnyama mkubwa huyu utamfanyaje apite pale? Ni ngumu sana. Kwa hiyo ni ngumu. Na kina Petro akaanza kusema na sisi tumeacha kila kitu tutakuwaje? Akapea utapata mara 100 sasa na wakati ujao. Kwa mfano hapa nyinyi mnaniona, si ndio? Kuna ambao hawana macho hawanioni. Umeshamshukuru Mungu unaona. Sasa hivi unapumua vizuri hewa, si ndio? Kuna wengine sasa hivi wako kwenye mashine wanatafuta nini? Oxygen. Wewe una sasa hivi haufikiri hiyo, si ndio? Hata sokoni umetoka, umerudi, ukanunua pipi au andazi, chokoleti, biskuti, ukimpa mtoto, umerudi safari. Asiposema asante unafanyaje mama au baba? Anapokea mtoto, anapokea tu. Anaanza kufungua na asemi neno. Unafanyaje? Unamnyang'anya tena, unamwambia wewe sema asante. Haya. Kama mtoto mwingine ukishafundisha wewe unasema asante, ameshaijua. Ukimpa kitu asante baba, asante mama, unajisikia? Na ukitoka tena unakumbuka siwezi kurudi bila kumnunulia nini? Na kwa Mwenyezi Mungu hivyo hivyo kwamba anafurahi tunapotoa shukrani.
Ikiwa ni yale yatokanayo na mapato ambayo tunahangaika kuyapata tukitiwa nguvu zaidi na Mwenyezi Mungu. Sasa tunapozirudisha shukrani zetu kwake, kila mmoja wetu anatakiwa ajitafakari kwa mwaka huu wa 2021 amemfanyia nini Mungu na anajiandaa kumfanyia nini Mungu kwa mwaka 2022. Tunapomaliza hili, maana tunaanza ingwe nyingine ya kuendelea kupambana na shetani, lakini kumshukuru zaidi Mungu azidi kututia nguvu tuweze kupata nguvu zaidi ya kulitumikia kanisa. Ninaamini tunapitia mambo mengi, tunapitia vikwazo vingi, lakini kwa uweza wa Mwenyezi Mungu anatuzidi kututia nguvu na tunafanikiwa. Basi niwaombe sasa leo tunapokabidhi kwa Baba mchango wetu huu ambao unaenda kufanya kazi ya uinjilishaji, kila mmoja wetu ajitafakari ndani ya moyo wake, kwa 2021 nimefanya nini kwa ajili ya Mungu na ninajiandaa kufanya nini kwa 2022 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tutafute riziki kwa ajili ya miili yetu na familia zetu, lakini tutafute pia kwa ajili ya iliyo ya Mwenyezi Mungu.
Baadaye mwenyekiti alimkabidhi paroko mavuno jimbo.
Najiandaa kumfanyia nini Mungu kwa mwaka 2022. Basi uendelee kutuombea, uzidi kututia nguvu na sisi tunakutia nguvu.
Na mimi nawashukuru sana wanamtaa misheni.
Paroko pia alitoa shukrani zake kwa waumini wote kwa moyo wa majitoleo.
Kwa hiyo mara nyingi upande mwingine wanalalamika watu wa misheni hawashiriki pamoja nasi labda mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata ilivyokuwa Hii ni kama tumesogea mpaka mwezi wa 11 ambao karibia na mavuno. Kwa anasema misheni watatuangusha bwana. Unaona? Lakini kumbe hapa ameonyesha tofauti. Kwamba hapa kama nilikuwa nimeandaa kuja kuwa mkali, sasa hivi nimepoa kabisa. Hapa kwamba mnatimiza wajibu wenu. Na hiyo ndio ninayotaka kwamba hata kama mnasali huku lakini mtimize wajibu. Basi hapo sina ugomvi na mtu. Basi nawashukuru sana.